Haraka iwezekanavyo. Huku taarifa zingine zikieleza Fabrice Luamba Ngoma naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatoweza kuitumikia klabu hiyo ya Simba msimu unaofuata, msimu wa 24-25. Huku Pa Omar Jobe kadhalika, zipo taarifa zikieleza Jobe ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatoweza kusalia kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Huku Inonga naye pia tayari ameshamalizana na klabu ya Simba, huku mkataba wake ulikuwa bado wa msimu mmoja. Mkataba wa Inonga ulitakiwa umalizike mwaka 2025, lakini uongozi wa Simba wamefikia makubaliano ya awali kwa maana kwamba kumuuza Inonga kuelekea kule FAR Rabat, ambaye kikosi ambacho kikitengenezwa na Nasreddine Nabi. Inonga ameweza kumalizana na klabu ya Simba, lakini mpaka hivi sasa Simba bado hajaweza kutoa tamko vipi kuhusu Inonga ameondoka. Na je, FAR Rabat ofa ambayo Simba waliweza kuipokea, ofa hiyo imekubaliwa? Lakini kutoka taarifa za ndani kwenye uongozi wa klabu ya Simba, yupo kiongozi mmoja alikiri na kusema kwamba Inonga tumeshamalizana naye na FAR Rabat wameshamalizana na klabu ya Simba. Mazungumzo ya awali, Simba walihitaji dola bilioni 1 kumwachia Inonga kwenda klabu hiyo ya FAR Rabat. FAR Rabat mara kwanza walisita kutoa shilingi bilioni 1 ya Kitanzania, huku wakisema kwamba ni fedha nyingi kweli kweli. Baada ya muda mrefu, Inonga aliweza kufata vile ambavyo Simba walivyokuwa wakihitaji. FAR Rabat walipoamua kusema kwamba hiyo fedha sisi tupo rasmi kuitoa ama tupo radhi kuitoa hiyo bilioni 1. FAR Rabat walichukua maamuzi ya kutoa fedha hiyo na Simba wamemwachia rasmi Inonga kuelekea huko nchini Morocco. Lakini Simba mpaka hivi sasa, siku za hivi karibuni, watakuja kutoa tangazo ama tamko vipi kuhusu Inonga kuelekea huko FAR Rabat. Lakini dili la Inonga limeshakamilika na hivi navyozungumza, Inonga hayuko nchini Tanzania, yuko kule FAR Rabat, kwa maana kwamba aliweza kupata mapumziko kule nchini Marekani, na baada kutoka Marekani sasa anawasili kule nchini Morocco kwenda kujiunga na kikosi hiko ama timu yake mpya ya FAR Rabat kutoka kule nchini Morocco. Huku Sadio Kanouté pia ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatoweza kuitumikia klabu hiyo ya Simba msimu unaofuata, huku taarifa za ndani zikieleza Kanouté hatoweza kubaki kwenye kikosi hiko cha Simba msimu huo unaofuata. Huku matamanio ya kocha mpya Florent Ibenge amesema kwamba anahitaji kiungo mkabaji asilia, sio kiungo mkabaji mwenye rasha rasha, bali yeye anamhitaji kiungo mkabaji haswa ambaye mpaka hivi sasa dili la Sadio Kanouté linaenda kuotambawa kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwenye ripoti ya Florent Ibenge ambayo aliweza kuituma katika uongozi wa klabu ya Simba, yupo kiungo mkabaji ambaye Ibenge yeye anaye mhitaji kutoka pale Afrika ya Kusini, na mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Huyo mchezaji anayemhitaji yeye Ibenge. Mara kwanza Simba walisita kuweza kutafuta ama uwezekano wa kumpata mchezaji wa aina hiyo ambaye Ibenge anayemhitaji kutokana na fedha nyingi walioweza kuziweka timu husika inaye mhitaji huyo mchezaji kiungo mkabaji. Huku Simba wamekubali kutoa fedha hizo, ingawa ni fedha nyingi kweli kweli, kwa sababu ya kwenda kukitengeneza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ipo haja ya kuitumikia fedha nyingi ili mambo yaende kuwa mazuri zaidi. Ukikitazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, yapo maeneo mengine ipo haja ya kwenda kufanya maboresho zaidi. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, Ibenge amesema kwamba eneo ambalo ni bora zaidi kwenda kulifanyia maboresho ni eneo la katikati, kwa maana kwamba kiungo Fabrice Luamba Ngoma amesema kwamba huyu ni mchezaji mzuri, lakini Kwa kazi ambayo nayo hitaji mimi, hawezi ile kazi nayo hitaji mimi. Ukitazama kwa Fabrice Luamba Ngoma, ni mchezaji ambaye alitumikia bara la Afrika kwa miaka mingi sana. Amesema kwamba huyu amechoka, sitaweza kumtumikia msimu wa 24-25. Lakini taarifa za uhakika kutoka ndani ya klabu ya Simba, Ley Matampi tayari ameshakubaliana na klabu ya Simba na yuko mbioni sasa kujiunga na miamba hiyo ya Afrika ya Mashariki na Kati, kwani mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Hapo awali aliweza kugoma kwenda kujiunga na klabu ya Simba, lakini kwa hivi sasa mambo yamekuwa shwari na yuko tayari sasa kwenda kujiunga na miamba hiyo ya Afrika Mashariki na Kati, huku sababu kubwa akichagizwa na Florent Ibenge. Yeye ndiye ambaye aliweza kumshawishi, unaenda wapi? Njoo hapa ambapo mimi nipo nitakapoenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba msimu unaofuata. Ibenge amesema kwamba ukiwepo hapa basi uhakika wa kufanya vizuri na kupata namba ya kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba utakuwa upo 100%. Vipi kuhusu Ayub Lakred kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, Ayub ameshamalizana na klabu ya Simba kwa maana kwamba mkataba wake unamalizika mwezi huu wa 6 tarehe 29. Simba alipewa mkataba wa mwaka mmoja Ayub Lakred kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tarehe 29 Juni ndipo utakuwa mwisho wa mkataba wa Ayub Lakred. Zipo taarifa za ndani, Ayub alikuwa anahitaji fedha sawa na milioni 500 za Kitanzania ili aendelee kusalia kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hapo awali Simba waliweza kugoma kutoa fedha hizo, kwa maana kwamba shilingi milioni 500 waligoma Simba kuzitoa fedha hizo kwa lengo la Ayub Lakred kuendelea kusalia kwenye klabu hiyo ya Simba. Huko Simba walikuwa wanababizwa na kuhitaji kupata golikipa mwingine ambaye ni Ley Matampi, kwa maana kwamba sasa Ley Matampi amekubali, lakini je, Simba wataweza kumwachia Ayub Lakred? Zipo taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, Ayub Lakred ameshaweza kumalizana na klabu ya Simba, kwa maana kwamba zile fedha ambazo alizokuwa akizihitaji Ayub Lakred, Simba wamekubali kuzitoa, kwa maana kwamba kwenda kukitengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi. Ukitazama kwa idadi ya magolikipa kwenye klabu hiyo ya Simba, si chini magolikipa 5 mpaka 6 wapo kwenye kikosi hiko cha klabu ya Simba, huku golikipa nambari 1 wa kikosi hiko ni Aishi Salum Manula, na zipo taarifa za awali zinasema kwamba Azam wanamhitaji golikipa Aishi Manula, lakini Simba waligoma kumtoa Aishi Manula kwa maana kwamba ataendelea kusalia, na yeye amesema kwamba hatoweza kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba. Na